Kwa mwaka wa fedha 2020 2021 taasisi hii ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 2.7 na serikali, na fedha hizi zilitengwa kwa ajili ya kutengeneza au kujenga kumbi hizi pacha za mihadhara ambazo hazikuwepo hapa, lakini pia na bweni la wasichana. Na ujenzi huu ulikuwa ufanyike kwa njia ya force account. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumbi hizi tunazozungumzia ni hizi mbili, hii hapa na ile nyingine ambayo ulitembelea kabla ya kuingia hapa. Lakini pia bweni la wasichana ni ile ambayo tulianzia katika kulitembelea kabla ya kuja kwenye hizi kumbi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi kumbi kama nilivyosema tulianza from scratch, yani kuanza chini kabisa, na kwa kipindi hicho utaona ni kazi kubwa ambayo imefanyika, na kama ulivyotangulia mwenyewe kusema mafanikio katika ujenzi wa kumbi hizi, lakini pia na ile bweni la wasichana ni moja ya mafanikio ya shughuli au ya utendaji wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kukamilisha kutengeneza maboma ya hizi kumbi, lakini pia na ile bweni la wasichana, kazi ambayo inaendelea ni kuhakikisha kwamba sasa vitendea kazi vinavyohitajika kwa maana ya furniture, samani, tayari hizi samani ziko mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini na vifaa vya TEHAMA. Kwa hiyo tulipata tena fedha ambayo ni bilioni 1.6 kutoka serikali kuu kwa ajili ya kugharamia masuala haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na kazi hiyo tayari inaendelea. Furniture tayari zipo, lakini na vifaa vingine vya TEHAMA. Na kwa ufupi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutajitahidi kwamba kumbi hizi ziweze kukamilika na kuwa tayari kuanza kufanya kazi wanafunzi watakapoanza muhula wao watakaporudi kutoka likizo mwezi wa 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bweni la wasichana kama tulivyoliangalia tulivyoliona ni karibu asilimia 99 imeshakamilika. Ambacho tumebaki zaidi ni finishing kwenye baadhi ya maeneo machache, lakini na kuweka vitanda. Na bahati nzuri Mheshimiwa Mwenyekiti, vitanda hivyo vimeanza kuingia leo, na bila shaka uliviona kwenye moja ya vyumba katika kwenye bweni hilo ambavyo tayari vimeingia tayari kwa kufungwa na tayari kwa kuanza kutumika. Kwa ufupi, Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi hii miwili ambayo kimsingi ni mradi mmoja lakini una sehemu mbili inaendelea vizuri, na tunaomba kuhakikishia wewe na kamati yako kwamba tutakamilisha kazi zote iliyobaki kwa kadiri ambavyo inatakiwa na kwa muda unaotakiwa, tayari kwa kuanza kutumika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu, hizi kumbi pacha lakini pia na bweni la wasichana, utakuwa na faida kubwa sana kwa taasisi yetu. Kutakuwa na faida ya kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia. Kabla ya kuwa na kumbi hizi, wanafunzi wetu walikuwa wanajibanza-banza kwenye kumbi ambazo kwa kweli na hali ya hapa wakati mwingine inakuwa joto, inafanya mazingira ya kujifunzia kuwa na changamoto. Kwa hiyo tunaamini kwa kuwa na kumbi hizi, basi mazingira ya kufundishia lakini pia na kujifunza yatakuwa vizuri. Kwa lugha nyingine, wanafunzi wetu wataanza kukaa katika hali ya amani, au kwa Kiingereza kusema comfortable kabisa. Lakini kuwepo kwa bweni kutasaidia wanafunzi wetu wa kike kuondokana na hiyo adha ya kutafuta makazi, malazi. Baadhi yao wanatoka maeneo mbalimbali katika nchi yetu, wanapokuja hapa swala malazi inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunaamini hii itatusaidia kwa kiwango kikubwa sana kutatua changamoto hiyo. Lakini kwa kuwa sasa itatusaidia kuongeza maeneo ya vitendea kazi, tunatarajia kuongeza udahili wa wanafunzi kutoka hawa tulionao leo 2918 hadi kufikia wanafunzi 3800 ifikapo 2024, yani mwakani. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa sasa tutapata wanafunzi wengi, Tunatarajia tuongeza pia mapato. Kwa hiyo serikali itapata mapato zaidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kumbi hii kuna ofisi pia. Kuna maofisi huko juu, ofisi za wanataaluma wetu, wafanyakazi wetu. Kwa hiyo tunaamini na tunajua kabisa kwa uhakika kwamba kutakuwa na suluhisho kubwa la changamoto ya masuala ya ofisi kwa watumishi.